Sasa turejelee taarifa hii ya Laban Shaban ambapo wanaharakati wanaomba mahakama ibatilishe sheria ya matumizi mabaya ya tarakilishi na uhalifu wa mitandao maarufu CMCA ya mwaka huu. Mwanamuziki na mwanasiasa Reuben Kigame, Tume ya Haki za Binadamu KHRC na wengineo waliwasilisha ombi kwa Jaji Lawrence Mugambi kusitisha kutekelezwa kwa sheria hiyo iliyotiwa saini na Rais William Ruto juma lililopita. Wanadai ikitekelezwa itavuruga uhuru wa wananchi kukosoa serikali pamoja na maafisa wa umma miongoni mwa madhara mengine. Sasa tuungane naye Laban Shaban atupashe zaidi. Laban?
Naam, Ruga, kama ulivyosema, sheria hiyo ya CMCA ambayo ilikwisha tiwa saini juma lililopita na Rais William Ruto, sheria hiyo imeleta mchecheto sana katika mitandao ya kijamii na katika mazungumzo ambayo tayari tumekwisha ona katika taarifa kwa vyombo vya habari. Jana ulikwisha msikia aliyekuwa jaji mkuu David Maraga na ambaye pia anatarajia kuwania urais mwaka 2027 akisema sheria hii inalenga kuzima sauti za Wakenya ambao wanalenga pia kukosoa serikali, kutaja ubadhirifu wa mali na utepetevu katika uongozi nchini, ambayo anasema ni vipengee vingi sana vinakiukwa endapo sheria hii ya CMCA itatekelezwa. Kwa hivyo niko kotini hapa ili kufuatilia, kwa sababu jana wakata rufaa ama niwaite wanaharakati walifika hapa mahakamani na kuwasilisha ombi wakipinga kwamba sheria hii isitekelezwe. Wanaomba Jaji Lawrence Mugambi aweze kusitisha utekelezaji wa sheria hii ambayo inatarajiwa kwa siku 7 ama 14 tangu ilipopitishwa na rais tarehe 15 Oktoba iweze kulingana na sheria tangu tarehe 15, siku 14 baadaye mwanasheria mkuu atakuwa anaweza kuweka katika gazeti rasmi la serikali. Kwa hivyo sasa hivi wanaharakati wanataka Jaji Lawrence Mugambi asitishe utekelezaji na aanze vikao waweze kutetea kwa nini sheria hii isipitishwe ama si isipitishwe bali isitekelezwe humu nchini. Wananchi tayari kwenye mitandao ya kijamii wamekwisha zungumza. Haraka haraka naomba kutaja baadhi ya vipengee ambavyo vinapingwa. Kipengee cha kwanza ni kifungu cha 27 ambacho kimeongeza kwamba katika sheria ya mwaka 2018, katika mwaka wa sheria ya mwaka 2025 sasa, kama unatuma jumbe ambazo zinamdhalilisha mtu, kumnyanyasa mtu, kumkosoa ndio, lakini inamnyanyasa na kumfikisha kiwango cha kujitia kitanzi, basi utakuwa unaweza kufungwa jela kwa miaka hadi 10 na pengine kutozwa faini ya shilingi milioni 20. Kuna vipengee vingine ambavyo vinatajwa hapa kwamba vimekiuka katiba. Tutaweza kuweza kupambanua zaidi katika taarifa zetu ambazo zinakuja na kuweza kusubiri maamuzi ambayo yatatoka hapa kotini kutoka kwa Jaji Lawrence Mugambi yatakuwa yepi. Kufikia sasa bado kesi hiyo haijaamuliwa na mwelekeo wowote bado haujatolewa, lakini tutakita kambi hapa kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa za hivi punde zaidi. Ruga.
Naam, asante sana Laban, na bila shaka tunatarajia kwamba tutapata taarifa hiyo kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu zifuatazo.